Zilizopakana na mbuga ya Tsavo wameonyesha elimu ya ubunifu wa utunzaji na uhifadhi wa mazingira katika hafla ya mashindano ya Shujaa Zone yanayohusisha washikadau wa mazingira. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu wa Taita Taveta Julius Mariki, wadau hao wanasema kuna haja ya kuwahusisha wanafunzi na vijana katika masuala ya utunzaji wa mazingira ili kukabili mabadiliko ya hali ya anga.
Question number 2 goes to Curesius Nyaribo from Chandula Comprehensive School.
Wakizungumza katika hafla ya maonyesho ya Shujaa Zone yanayowahusisha wanafunzi hao katika masuala ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira, wadau wa mazingira wamesema hii ni mojawapo ya kukuza jamii inayowajibikia mazingira ili kukabili hali ya mabadiliko ya hali ya anga.
The future of wildlife conservation cannot be separated from the future of these conservationists that we are empowering today. We have to involve the young people in conservation for there to be a future full of the wildlife that we all enjoy seeing.
As a wildlife club patron, we have come to try to help solve those challenges. We established a wildlife club where we sensitize our members or our learners, our students, more so to know what we mean by the conservation of environment.
Kadhalika, wanafunzi hao katika njia ya mitindo mbalimbali wameelezea kunufaika pakubwa na mafunzo ya masuala ya mazingira, jambo ambalo pia linachangia katika ukuaji wa taaluma zao wanapoendelea na masomo yao.
For us, we are looking at them as people who are going to be advocates, as people who are going to be champions for nature conservation. So we are doing that as a sustainability measure. We are not expecting our children to go be conservationists like us, but in whatever field they're going to pursue, be it medicine, be it things in the finance industry, be it in the banking industry, we believe that whatever field they will be in, they will be champions of conservation.
Hata hivyo, wito umeendelea kutolewa kwa jamii zote zinazopakana na mbuga za Tsavo ikiwemo kaunti ya Taita Taveta, Makueni, Kajiado, Kilifi miongoni mwa zingine, kujihusisha na suala la utunzaji na uhifadhi wa mazingira kwa manufaa ya jamii na taifa kwa jumla.
I wrote an essay about how the community can relate well with wild animals. I wrote this essay because I live near Tsavo West, so I usually see elephants, lions, zebras, and giraffes. When I see them, I feel happy. So sometimes when they wander into our community trying to find food, because some people go and cut trees and then they don't have enough water and food, they come to our community to find some food. Some people try to harm them and to make them food, and it's not great. I don't like that one. So I wrote this essay to inspire people, educate them to know what wild animals are very special to our community, how they help us and their benefits. One of the benefits are like tourism.
Julius Mariki, TV47, Taita Taveta.